Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Lulu kamwashia tena moto, kamwashia moto bwana Mange Kimambi kupitia ile vita yao ambayo ilikuwa inaendelea baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amesema kwamba Lulu kamfukuza mamake mzazi nyumbani na sasa hivi mama anauza baa huko Tegeta. So Lulu kiukweli ameweza kukasirishwa sana na hicho kitu, na nimetoka pia kukuletea kitu ambacho Mange Kimambi aliweza kumpiga nacho Lulu baada ya Lulu bwana kuwa amejibu kwamba mbona mama yangu yupo nyumbani mbona mama yangu yupo nyumbani na anacheza na mjukuu wake. So umepigwa pesa yako bure dada Mange Kimambi. Mange Kimambi akaja akasema mimi sinaga taarifa za uongo, na kama unadhani kwamba mimi naweza nikawarisha watu matango poli, basi bado hujanijua vizuri. So anasema hiyo taarifa anayotoka zamani Mange Kimambi, na alikuwa tu bado anaifuatilia, so ameshahakikisha kwamba ni 100% Mama Lulu kafukuzwa nyumbani na Lulu. Na Mange Kimambi anaendelea mbali zaidi, anasema kwamba Lulu baada ya kuona Mange kaandika, so ikabidi amlete mamake nyumbani ili amtie aibu Mange Kimambi, lakini Mange Kimambi anasema hapo umefeli. Sasa Elizabeth Michael amekuja na kusema kwamba cha msingi ujumbe umekufikia wewe, hata mume mwenye bilioni 1 pembeni unaye. Anasema mkwe mwenza awe wangu, alafu ki alafu dash akaweka alafu mi kikucheze wewe. So hapo utaweka mwenyewe kwamba alikuwa anamaanisha nini Elizabeth Michael. Ki dash mi anasema kwamba kikucheze wewe. Anasema kweli nina kiduka kama store, ila ulivyokuwa na miaka 27 ulikuwa unamiliki nini zaidi ya dudu ya mzungu? Anasema hello. Kumbe Elizabeth Michael anachamba. Anasema kweli mimi nina kiduka kama store. Mange Kimambi inaonekana alimwambia kiduka chako kama store. So anasema kweli mimi na kiduka kama store, ila ulivyokuwa na miaka 27 wewe ulikuwa unamiliki nini zaidi ya kidudu cha mzungu? Anasema alo, halafu mimi duka sijafunguliwa, nimefungua mwenyewe kwa hela yangu, ndio maana nimeanza na kitu kilicho ndani ya uwezo wangu. Building permit uliiona, lakini maana aliweza kuposti Lulu building permit, kibali cha ujenzi au sio? Ya alikuwa anajenga huko Mbweni huko. So anasema kwamba building permit uliiona, lakini anasema sio mtu wa miaka 40, unajinadi na nyumba ya urithi. Anasema kiduka store kinajenga nyumba hicho, kwamba kiduka store kinajenga nyumba hicho. Alo, anasema mimi sio mtu wa masifuri dada, na sio wa kujikweza. Mzigo wa milioni 10 yenyewe nimepambana, kwamba mzigo wa milioni 10 yenyewe nimepambana, nilitaka kuanza na mitumba kabisa. Anasema mwenzie mama mwenye nyumba na sio moja tena, nikisema niuze hata nyumba moja naweza nikafungua mall. I say. Sasa hapa tunatishiana utajiri. Anasema ila sasa ya nini mie, ya nini mpaka niuze nyumba kufungua mall? Akaja akasema kwamba miaka 40 unatakiwa kuwa umetulia, unakula pensheni ujue. Anasema mimi nikiwa na miaka 40 nitakuwa na kiduka kama store. Nitakuwa kiduka kama store kitakuwa kimesha kwamba mimi nikiwa na miaka 40 nitakuwa kiduka kama store kimekuwa na nakula maisha. Anasema bwana we, kama hedhi kukoma, damu zimekusambaa mpaka kichwani, sio shida zangu. Kwamba kama hedhi kukoma, damu zimesambaa mpaka kichwani, sio shida zangu. Anasema anzia ya kesi na bwana na michepuko natoka kwa 98 ndo unaoyajua. Anasema Forbes ya Konyo. Anasema kwanza tusibishane na mtu anayenizaa huku anacheza singeli. Mwisho kwamba mwisho muda huu saa 3 na dakika 18 Jumatatu ya tarehe 18 mwaka 2022 mwezi wa 4. Anasema muhimu ujue huogopwi kenge maji mmoja wewe. Anasema kwendra kwanza kwa kilo zako unaweza kujifia hata kwa maneno wewe.
Wache ni nyamaze tu. Alo, akaweka emoji ya kucheka na kucheza. E bwana, huyo ni Elizabeth Michael ameweza kumshushia kichambo kizito kweli kweli. Mange Kimambi ameweza kumshushia kichambo kizito kweli kweli Mange Kimambi, na hii hapa hivi ni kutokana na bifu ambalo lipo. So anasema siwezi kubishana na mtu ambaye ananizaa huku anacheza singeli. Siwezi kubishana na mtu ambaye ananizaa huku anacheza singeli. Ongea kwamba anasema kwamba nimezidi kumpenda Lulu, nitaongeza mahari nyingine kwa Majizo aendelee kula raha na kibinti chenye akili kubwa. Kwamba nitaongeza mahari nyingine Majizo aendelee kula raha na kibinti chenye akili kubwa. Mwingine akaja akasema yes dada, huyu dada ana roho mbaya sana, no wonder hata relationship na mwanaye imemshinda na ndio stress zinapoanzia hapo. Mungu kamnyima kila kwamba Mungu kamnyima kila anashauri ndoa na ndoa hana. Alikuwa anamaanisha kila siku anashauri ndoa na ndoa hana. Anashauri kuokota mabwana wenye pesa, yeye hana. Anashauri malezi kwa Kajala na binti yake, alafu kwamba anashauri malezi ya Kajala na binti yake wakati yake ameshamshinda. Anasema kwamba she is sad and happy. Anasema kwamba I agree na Lulu, huyu ni mwanga kabisa. Unaona kwamba huyu hapa anasema mimi nakubaliana na Lulu, Mange Kimambi atakuwa ni mwanga. Huyu mwingine anasema kwamba kichambo hiki na kile cha Mama T, hey, hatari. Anasema kwamba akiamka atahara mpaka atahara tena, na kapewa sehemu ya kuanzia, eti aanze na michepuko na mabwana wa 98. Aise. Huyu mwingine anasema kwamba wewe Mama G, wewe Mama G wewe tulia, kwa kichambo hicho lazima atakaa sawa. So watu wamemkubali sana Mama G na kuona yes, amemkomesha Mange Kimambi. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote kwa wakati.